Naam, Tanzania, Mtanzania mwenzangu, tupo maeneo ya mjini kati kabisa, na leo hii tupo na master ama super ama mpambanaji hodari kabisa katika nchi hii kwenye upande wa malingo ulingoni. Tupo na Hassan bin Mwakinyo ambaye tarehe 26 mwezi huu atakuwa na pambano kubwa kama bango lilivyoandikwa ni Rumble in Dar second edition. Hii ni mara ya pili inajirudia, na kudhihirisha hilo tunataka tuzungumze mambo matatu exclusive kuhusiana na Super Strong, mtu mbadi, mtu mbaya Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo, kwanza hongera kwa kuwa unaelekea tarehe 26 katika pambano lako lingine kubwa ambako nchi itakwenda kusimama.
Hassan Mwakinyo, nusu mtu nusu mashine,
Nusu mtu bwana, huyu ni nusu mtu nusu mashine, na tarehe 26 una pambano kubwa.
nusu mashine.
Nataka Watanzania wajue, Wanatanga wasikie pia kwamba ni maandalizi yako yapo kwa kiwango gani kuelekea kwenye pambano la tarehe 26 mwezi huu wa tatu.
Awali ya yote nimshukuru Tabaraka wa Taala ya Rahman Rahimin ambaye katika wingi wa neema zake ametupa neema yake ndogo ya kutuwezesha kulifaulu jambo letu hili, kukutana na wanahabari, kukutana na watu ambao sikuwahi kukutana nao, ambao nilikuwa na hamu ya kuwaona na ambao walikuwa na hamu ya kuniona pia. Imekuwa ni njema sana kwangu. Nashukuru kupata nafasi hii ya kucheza na bondia kutoka Zambia ambaye kwa mustakabadhi wa rekodi yake sio bondia mbaya, lakini naamini ili uweze kupata vizuri lazima ucheze na mabondia wazuri ili uweze kufika mbali. Naamini siku zote hakuna kizuri kinachotoka sehemu nzuri, kila kizuri kinatoka sehemu mbaya. Kwa hivyo naamini kufika hapo alipo ni kutokana na ubora wake, na mimi kufika hapa nilipo ni kutokana na ubora wangu. Kwa hivyo naamini, ninajiamini binafsi, naamini watu wangu wanaoniamini, sitaki kuangusha imani zao, hivyo naamini nitafanya vizuri.
Watanzania wengi na vijana wengi wamekuwa wewe ni mfano wao kwenye swala la kujiamini. Unajua vijana wengi ambao tumezaliwa Afrika na kwenye maisha ya kawaida kama wewe wamekuwa wanakosa ile kujiamini binafsi, lakini wewe umekuwa hodari kwenye kuzungumza na kutenda katika ukumbi. Hii umejifunza, umelelewa, umezaliwa nayo hii hali ya kujiamini kwa kiwango kikubwa hivi.
Ni malezi ambayo nimeyapata katika familia baba na mama, lakini sio kwa kila unavyolelewa ndivyo utakavyokuwa, isipokuwa kuna wakati lazima uwe na maamuzi ya kiume. Kutokana mimi katika family sina wa kusema kama naweza kuumia kuna mtu ataninunulia dawa ya kidonda, isipokuwa zaidi ya wapo watakaonihurumia. Kwa hivyo mimi ndio baba wa family. Kwa hiyo nikikata tamaa ina maana family nzima imekata tamaa. Nikisema yes, family nzima yes. Nikicheka, family nzima inacheka. Kwa hivyo lazima niwe na msimamo wa kiume, niwe na kauli za kiume. Na hivyo ukiwa kama kijana ina maana una fursa na nguvu ya kufanya vitu vingi vikubwa na mabadiliko makubwa. Mara zote nimekuwa nikiamini bingwa wa dunia sio mpaka awe amezaliwa Marekani au Uingereza. Bingwa wa dunia anaweza akatokea hata Pangani. Hata kama anafanya mazoezi chooni anaweza kuwa bingwa wa dunia kutokana na nia yako, kitu gani unataka. Moja ya watu washauri wangu aliwahi kunitolea mfano siku moja, akasema ukiwa unalenga kufika kwenye mwezi, Mungu asipokufikisha kwenye mwezi, ukiangukia kwenye nyota itakuwa bado uko angani, lakini uko juu. Sio sawa na kuwa umelenga kufika kwenye mti ukakosa mti ukashuka, itakuwa bado uko chini. Kwa hivyo ukiweka mawazo makubwa utapata vitu vikubwa, ukiweka mawazo mapana utapata vitu vipana, lakini pia jitihada ya kupigania kufikia kile unachokitumaini. Kwa mimi naamini kijana ana nguvu ya kufanya chochote kile anachokitaka katika dunia, kwa sababu wakati kama si leo ni sasa. Kwa hiyo unautumia wakati wangu ili kuwafunza vijana, lakini pia sikatishi tamaa mtu yoyote, kwa sababu naamini keki ya Mwenyezi Mungu ina vipande vingi sana na hachagui wa kumpa isipokuwa mwenye jitihada. Kwa hiyo mtu una nafasi ya kuwa vile unavyotaka.
Mimi nimekaa Tanga muda mrefu. Barabara ya tatu Bakari Mwambea alikuwa yuko maeneo yale, na yeye alikuwa ni bondia mfano kwa wakati wake, wakati ule anafanya mazoezi na anapigana sana Tanga. Nataka nijue ngumi zinaonekana zimekwenda Tanga sasa. Yaani ngumi zipo kwako, zipo Tanga. Nini kwa wana Tanga ambacho kimekuwa kinakufanya wewe uendelee kuwa bora kwa kiwango hichi?
Nashukuru support ninayopata kwa Wanatanga kwa uchache wake, kwa kunitakia heri, kwa kuniombea Mwenyezi Mungu, kwa kunitakia mafanikio, kwa kuwa proud na mimi, kwa kuamini kama naweza kuendelea kuwa bora siku hadi siku, na hiyo ndio inanifanya nisichoke, kwa sababu naamini kuna watu nyuma wananitumainia. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wananiombea Mungu kila ninapokuwa napigana, na ni watu ambao siwajui na wengine pengine hata siwasaidii kitu. Kwa hiyo bado inanifanya kujiona mimi ni bora na ninathaminika sana nikiwa nyumbani. Kwa hivyo bado nina haja ya kuwa nao kuwafariji, lakini pia kupitia mimi naweza kutoa mwakinyo wengine, kwa sababu kuona kama vinawezekana.
Wanasema kaskazini bila Tanga ni sawa na msondo bila gurumo. Hassan Mwakinyo, Wewe ulikuwa ni miongoni mwa wanamichezo ambao Mheshimiwa Rais akati anatoa viwanja kwa timu ya taifa iliyofuzu kwenda AFCON wakati ule Misri, na wewe ulikuwa ni miongoni baada ya kumfanya matukio makubwa kwenye upande wa ngumi. Nataka nijue kiwanja kile maendeleo yake yakoje, kipo bado au umeamua kufanya nini?
Kiwanja kipo na sidhani kama Mheshimiwa Rais alikabidhi watu, na mimi wote tujakabidhiwa, lakini kila mtu tayari ana hati ya kiwanja chake. Kwa hiyo limekaa hivyo tu.
Kwa hiyo maana yake hati yako unayo kiwanja, lakini kiwanja bado hujakiona.
Hati bado sijakiona. Na sio sijakiona, tuliambiwa tusubiri mpaka rais atukabidhi.
Na mitano tena kwa Mwakinyo imekuwa kizungumzwa sana, na Mwakinyo umekuwa shabiki wako namba moja ni Mheshimiwa Rais wa Tanzania hii. Japokuwa yeye ni baba wa nchi, anatakiwa kumsupport kila kijana wake anafanya vizuri. Mara kadha wa kadha amekuwa akitweet kabisa kuhusiana na kuunga mkono kwa kiwango kikubwa sana. Nataka uniambie kuelekea pambano la tarehe 26 mwezi huu wa 3, neno lako kwa Mheshimiwa Rais.
Kama ambavyo amenipa imani, aendelee kuniaminia tu. Basi kuniaminia tu.
Pambano nini? Tusubiri pambano la nje ya Tanzania hapa karibuni au yote tutakuwa tunapigana nyumbani?
Mimi naamini vitu vingi wasivyovijua watu, kuna wakati mwingine riziki Mungu anaamua kupa wakati gani, wakati gani asikupe. Kwa hiyo mimi naamini wakati wa kufika huko kufika watu wataniona, kwa sababu hata mimi pia natamani na nina ndoto kubwa za kupigana huko mbali.
Bwana yeye, mimi nafikiri nimemaliza na Hassan Mwakinyo. Huyu ndo bondia namba moja kinara katika nchi hii kwa sasa. Hilo sio la kujadiliana. Hassan Mwakinyo amezungumza nusu mtu nusu
Nusu machine.
nusu mtu nusu mashine. Bwana, mimi nimemalizia hapa, labda neno kwa Tanzania la mwisho na kwa promoter na kwa watu wanaofanya kazi na wewe, na lakini pia nini ambacho hujakisema nataka kukisema hapa.
Mimi nashukuru sana waandishi wa habari, nashukuru Watanzania wote ambao wananipenda, ninawajua na nisiwajua, na ambao siwajui ni wengi kuliko ninawajua. Kwa hivyo waendelee kunitumainia, waendelee kunipa mapenzi yao, kwa sababu ninapopata sifa kubwa, kuna watu wananizungumzia vizuri, wana shauku ya kuniona. Natamani kufanya vizuri zaidi ili waendelee kujivunia mimi, naamini kuna siku naweza kukutana na wao pia.
Bwana, asante sana na Bona TV, tunakutakia pambano jema kabisa tukiwa nyuma yako kama Tanzania kwa dua na sala ili uweze kufanikiwa tarehe 26. Mimi ni Sike Fredi Eli Kapitano, mzee nipe chafu nikupe safi. Hadi wakati mwingine, bye bye.